Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media ili uweze kupata yale yote ambayo yametendeka. Pole sana, siku hizi tumeweza kupunguza video kwa sababu mimi ni mgonjwa. Niliwaeleza bado nipo hospitalini, niliwaeleza kwamba niko na matatizo na mgongo. Nilifanya MRI, majibu yakatoka, ikasemekana kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa disc L4 na L5. Kwa wale ambao mnaelewa hayo maswala, ndio iko na tatizo. So ninaendelea kushughulikiwa na madaktari ambao wanaitwa orthopedists. So kipindi ambapo nitapona, mpenzi mtazamaji, nitarudi kwenye video. So nisipounda video frequently, please msinitoroke, msinitoroke, mwelewe tu ni kwa sababu ya ugonjwa. Mimi ni wenu, karibu ili niweze kuwapasha yale yote ambayo yametendeka. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 29 mwaka 2025 mwezi wa 5, Rais William Ruto alianza ziara ya siku 5 eneo la Luo Nyanza, na sote tunaelewa kwamba hii ziara inalandana ama inakaribiana na ile siku ya Madaraka Day ambayo taifa letu la Kenya litakuja kusherehekea kutoka upande wa Homa Bay County. So Rais Ruto akaanza kuzunguka katika kaunti ambazo ni ngome yake Raila Odinga, kitafuta uungaji mkono tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kitu ambacho kiliweza kuwashangaza wengi kabisa ni kuweza kumuona Rais William Ruto wakiwa wameandamana sako kwa bako na Raila Odinga kwenye mikutano upande wa Luo Nyanza. Nilikueleza walianzia Kisumu, hii leo siku ya Ijumaa wako Homa Bay wanaandamana bado na Raila Odinga. Lakini ladies and gentlemen, kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa anazidi kufungua miradi ambayo iliweza kumpeleka pale huku akitafuta uungwaji mkono kutoka kwa wananchi, haswa kutoka ngome yake Raila Odinga, cha kushangaza wananchi waliweza kumpigia Rais William Ruto kelele, yani heckling. President Ruto was embarrassed in front of Raila Odinga. Ninamaanisha nini? Kwenye video ambayo nimepata inazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, viongozi ambao waliweza kuandamana na Rais William Ruto waliduaa kipindi ambapo Rais Ruto alijaribu kuwaambia wananchi wa Kisumu kwamba akina Rigathi Gachagua wakisema one term, nyinyi mnasema two term. Lakini cha kushangaza, wananchi wa Kisumu na wao waliweza kumwambia Rais Ruto one term. Just imagine a mayor Rigathi Gachagua, an impeached Deputy President Rigathi Gachagua is giving President Ruto sleepless nights. Mpaka inafika anaenda Kisumu, anaenda kuambia watu wa Kisumu kwamba wakisema one term nyinyi muwaambie two term, lakini watu wa Kisumu wanasema one term. Sikiliza hii kanda.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje?
Hayo ni maajabu ya Hamsa, wapenzi watazamaji. Unajua hakuna kitu kibaya kipindi ambapo unategea jawabu ama unategea jibu ambalo ni mzuri kutoka kwa mwananchi, alafu yule mwananchi anakupea jibu ambalo haliwezi likakutuliza moyo. Msije mkashangaa mbona ninazungumza kwa sauti ya chini. Nimewaeleza bado niko hospitalini, nimelazwa. Mnanielewa wapenzi watazamaji, so mzidi kunitia kwenye maombi. President Ruto was expecting wananchi wa Kisumu waweza kusema two term, yaani aweza kuongoza kwa miula miwili. Cha kushangaza, kuna wale ambao waliweza kufika pale, waliweza kumwambia one term bana, Na just imagine this is a mobilized crowd. Wabunge walipewa pesa, mawaziri walipewa pesa kuweza kuhakikisha kwamba wanaleta watu kwa wingi kuja kumsikiliza Rais Ruto, kuonyesha kwamba mlima nyinyi mnamkataa Rais Ruto, lakini sisi Luo Nyanza tunamkubali. Of course watu walikuwa wengi, nayo hatuwezi tukakataa, lakini kuna kitu ambacho mnajua kinaitwa mobilization fund. Pesa zinapeanwa, watu wanapewa, wanakuja kumsikiliza rais. Na namba 2, wengine walikuja kumuona kinara wao ambaye ni Raila Odinga. So Rais William Ruto alikuwa anatafuta uungwaji mkono kutoka Kisumu County. Nyote mnajua kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2022 President Ruto hakupiga kampeni upande wa Kisumu na Kondele, kwa sababu kipindi ambapo alikuwa naibu rais 2018 aliwahi pigwa, magari yake yakaharibiwa upande wa Kondele. Lakini sasa anajaribu kujificha nyuma ya Raila Odinga ili kuweza kupata uungwaji mkono. Hii ni ishara kwamba, mpenzi mtazamaji, wananchi wote kote nchini wanazidi kuteseka, hawataki kufuata wanasiasa, na itakuwa ni vigumu sana kwake President Ruto 2027 kuweza kushinda kiti cha urais endapo hataweza kubadilisha nyendo zake. Just imagine, anategemea eneo la Luo Nyanza kumpigia kura, na hilo eneo la Luo Nyanza ndilo linamwambia one term, kwa sababu eneo la Kisii ambalo liko ndani ya Nyanza, of course wamekwisha ondoka ndani ya mrengo wa ODM ama ukipenda mrengo wake Raila Odinga. Sasa hivi wanasema kwamba Matiang'i ndiye anawaongoza. Luo Nyanza na wao unaona wanasema kwamba one term. In fact, I tried to ask some 2 to 3 friends from Kisumu because I have so many friends from that place Kisumu. Kama mnakumbuka vizuri 2024 was it 20, yeah, 2024 tulienda tukamjengea mama fulani upande wa Kisumu, Mama Monica. So I made some friends there. Nilijaribu kuwauliza, je, mtapigia William Ruto kura kwa sababu Raila Odinga anamuunga mkono? Kasema wewe bwana, hautujui. Sisi tunaweza tukaenda kwenye mikutano ya wanasiasa tukawasikiliza tukaleta wingi, lakini kipindi cha kupiga kura hatujitokezi. Hasara ni kwake. But ladies and gentlemen, why do you think these people from Kisumu decided to tell President Ruto back that you are a one-term president? Piga subscription, like video, bonyeza kengele. Tafadhali msinitoroke. Msinitoroke kwa sababu ya ugonjwa. Nitapona. Na nikipona, si unajua jinsi ambavyo tunatwanga kazi yetu jamani. Magonjwa tu yanakuja na yanapita. So bado nazidi kushughulikiwa haya masuala ya mgongo. Msije mkanitoroka jamani. So reason number one ambayo imeweza kuwafanya hawa wananchi kuweza kusema kwamba one term, hata na wao wameweza kuchoka na ushuru. Hata na wao wameweza kuchoka na ahadi nyingi za kampeni ambazo President Ruto aliweza kuzipeana, hajaweza kuzitimiza zingine. Hata na wao wameweza kuchoka na kitu ambacho kinaitwa abductions, extrajudicial killings, disappearances of Kenyans. Wengi waliweza kufanyiwa mambo kama hayo kipindi cha maandamano ya Azimio upande wa Kondele, Kisumu. Watu walikuwa wanatoweka, wengine walikuwa wanakujiwa kwa nyumba kwa sababu ya kuandamana maandamano ya Azimio, yale maandamano ambayo Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anakataa ushindi wa William Samoei Arap Ruto. Ahadi ni nyingi ambazo aliweza kuwapea wananchi. Ataunda ajira, sijui atawawekea wifi, sijui ataleta gasi ya 600, sijui ataleta simu ya shilingi 4,000, vitu ambavyo mpaka wakati huu Rais Ruto hajaweza kuvitimiza. So wananchi wengi wanamchukulia Rais Ruto kama mtu ambaye ni muongo. Na nielewa mpenzi mtazamaji, they cannot trust him, and that is the reason as to why wanafanya nini?
Waliweza kumwambia mambo na one term. Number two, I think the Kisumu people wanted to provoke President Ruto and see how he will react. Ukitaka kujua tabia halisi za mtu, mkasirishe. Wewe mzazi ambaye unanitazama, kasirisha huyo mtoto wako, akasirike kabisa, munyime hata chakula akiwa amekosa, alafu uweze kuona jinsi ambavyo ana react. That is the true color of him or her. Sasa hebu niambie, watu wa Kisumu wamempigia Rais Ruto kelele, wanamwambia one term. President Ruto akikasirika atawaambia nini? That is what they want to hear. That is what they want to listen, to see. Sababu ya mwisho, wapenzi watazamaji, wana Kisumu wanapitisha ujumbe kuelekea kwake Rais Ruto kwamba kama Raila hatakuwa kwenye debe, kwenye karatasi za kupiga kura, hawaendi kupigia William Ruto kura. Watu wengi wamekuwa wakipigia Raila Odinga kura na watu wengi wamekuwa wakipiga kura kwa sababu jina la Raila Odinga lipo kwenye debe. Hakuna fununu kwamba 2027 huenda Raila Odinga akakosa kugombea na maybe aweze kumuunga mkono William Ruto. Lakini sasa swali litakuwa ni je, kama watu wa Kisumu wenyewe karibu 700,000 huwa wajitokeze kumpigia Raila Odinga kura, je, watajitokeza kuweza kumpigia William Ruto kura? Huo ndio ujumbe ambao wanajaribu kupitisha kwamba kama jina la baba halitakuwa kwenye debe, wao hawataenda kupiga kura. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji?